Nakuja uliza swali.
Ashaelewa huyo.
Nakupatia dakika 2, swali yako na kujibu dakika 5, nafunga mkutano.
Asante. Mimi nilikuwa ninapendelea hivi katika swali langu ni hili. Sawa?
Swali lako jibu.
Nataka subiri baba. Nitajenga swali langu baada ya hili swali. Tukubaliane, tutangazie watu kwamba tutafanya muhadhara, sawa? Hapa ilikuwa tupangilie muhadhara, nitetee imani yako nami nitetee imani yako. Haya, naweka swali langu
Sikia hivi. Ona.
10:28 16 Mathayo, niweke swali.
Dakika 2 haraka.
58 28 19 Mathayo.
Twende.
Naisoma mjina la Yesu.
Sawa.
Nayo nasema, kwendeni basi
Naye Yesu anasema kwendeni basi ulimwengu.
mukafanye mataifa yote kwa wanafunzi,
Anasema mfanye watu yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza
Cha kwanza kitakamilisha kuwa wanafunzi ni ubatizo. Muwabatize. Twende la.
kwa jina la Baba
Unasikia anasema tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa nataka nijenge swali, maana sitaki wananiambia wewe baba yako nani? Mimi ninataka ujibu hivi. Yesu anaacha ubatizo wa majina mangapi? Maliza andiko pale chini.
Aida nasema, nayo nasema, mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru ninyi, na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Mkiwafundisha wapate kushika maneno yote niliyowaamuru. Twende. Yesu anasema twende wapi? Mungu akubariki.
Amen.
Biblia Yesu anasema ya kwamba mwende dunia yote mhubiri wanafunzi, wabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na muwafundishe yote niliyowaamuru, na tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Swali langu ni hili, hili ubatizo ambao Yesu aliacha umebadilika. Je, dunia imekwisha kumalizika ili ubatizo ubadilike? Hilo ndio swali langu hilo. Unanielewa vizuri? Subiri kwanza, sio mwepesi, tuko naenda hivi. Subiri kwanza nijenge hoja yangu. Narudi swali. Andiko nasema ya kwamba Yesu aliamuru watu wabatize kwa majina matatu, na ubatizo huo ndio utamaliza dunia mpaka mwisho. Sasa ninashangaa mnaleta ujumbe mpya ya kusema ya kwamba tubatizwe jina la Yesu. Nauliza hivi swali yangu, je, dunia ilishabadilika ili huu ujumbe nao umalizike? Hiyo ndio swali.
Asante, tulia sasa tukujibu.
Nimetulia.
Najua anasema kwa na uongo ya kwamba tumeleta ujumbe mpya. Kwanza mbele anatoma debate ni mtu kwanza aende batizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kabisa. Ndio.
Amen.
Uongo wa pili amesema kwamba sisi tumeleta ujumbe mpya. Je, ni ujumbe mpya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo?
Hapana.
Angalia kwa Matendo Mitume 2:37.
Naisoma mjina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nayo nasema, wakati waliposikia maneno haya wakachomwa katika mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Wakachomwa. Wakamwambia, ndio ndugu zetu, nini?
Petro akawaambia,
Petro ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu, mwenye Yesu alitumaka mwende mbatize kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Roho anawajia siku ya Pentekoste, ndio Roho anawajia, wanahubiri Injili, watu wanachomwa, kisha watu wanauliza, amen, tufanye nini ndugu zetu?
amen.
Shuka Petro akafanya nini?
Inasema tubuni, tubuni
Petro akamwambia nini? Ya kwanza mtubu,
mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
wakabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Amesema kama sisi tumeleta mambo mapya. Tena jamaa huyu ni mpinga Kristo.
Amen.
Matokeo Uvira tunamhubiri batizo kwa Yesu Kristo. Tunampea maandiko. Sababu ile roho ya Kristo imo ndani mwake, anapinga kweli wa Mungu. Jamani, tuondoe mambo yaliyo na hekima, mambo ya sahihi yenye hayana emo shida yoyote, yenye hamna emo uongo.
Shetani anakaa ndani. Amen.
Je, ubatizo huu ni wa mpya? Jamani, Biblia hii mimi kaandika?
Hapana.
Hakuna nafasi mimi Biblia nikaandika. Tokea zamani wakati mitume wanabatiza kwa jina la Kristo, na ni wao wakaandika kabiri Bwana alivyowaongoza. Biblia mzima hakuna mtu kabatizwa kwa kutaja majina ngapi?
Matatu.
Matatu.
Amen.
Juzi hapa nimetoa synthesizer, nikasema iko na andiko Ya mtu kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Alipe andiko. Andiko ndugu hapa alikosa andiko. Kitu tu. Nimezani leo anakuja na andiko ya kwamba kuna mtu kabatizwa kwa Biblia kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Andiko wana na kisi dunia itaisha.
Kabisa.
Sasa kwa kumjibu nini? Yesu akasema mbatize kwa jina la Baba. Hapana Baba. Jina la Baba.
Baba
Na pia yeye hataki kuelewa maana ya maandiko. Yesu akasema hivi, mnakosa sababu kwa nini? Hamjui maana ya maandiko Wala nini wa nini?
kabisa.
Wa Mungu. Kwa kujua maana ya maandiko. Yeye ndiko tu andiko, ajui maana ya andiko. Utakuwa sawa wanafunzi wa Yesu ambaye Yesu alimwambia kwamba muda umefika sasa mwana wa watu kutolewa na atateswa na kutundikwa na siku ya tatu atafufuka. Kaambia kwamba kila mmoja hapa jiandae. Mmoja kujiandaa, sema mimi hapa niko nini yangu kishangu ya mpango yangu ndio hii hapa niko pale mimi. Yesu ambaye basi natoshi. Yeye akuelewa Yesu upanga ambao angeandaa ni neno la Mungu. Sasa inakuwa sasa yale maneno ambayo Yesu aliwafundisha, yani mparole, sasa ni pratique, mmoja pratique anafika. Sasa yeye babako tu mama critique hawajui maana ya maandiko. Sasa ubatizo Yesu akasema mbatizo kwa nini? Kwa jina la Baba. Hivi hapa ni moja swali. Najua juu ya urafiki hata nijibu. Baba yuko kwa jina. Mimi hapa niko na niko baba. Ila niko na jina yangu.
Ndio.
Jina yangu ni Matendo. Hivi wakaendewa yani kwenye shule, ameanza mtoto wangu andika jina baba yako, ataandika jina gani?
Matendo.
Ataandika baba.
Hapana.
Hivi wewe mwenyewe pale kwenye pale kwa Roma kwa karte yako daktari. Walikuulizaka baba yako jina lake nani? Wakasema nani? Baba.
Hapana.
Sema baba.
Hapana.
Na Yesu akamwambia hivi, mbatizo kwa jina la Baba na jina la Mwana na la Roho. Hapana Baba, Baba Mwana Roho. Jina, jina.
Ndio.
Sasa ninyi mko tu pale Baba, Mwana, Roho. Ni mfano hivi masomo kwa hivi 5 plus 5 plus 5 égale combien?
Kansa.
Ouais, non, égale encore 5 plus 5 plus 5. Jibu. Anaelewa?
Asaro.
Yaani ndio pale kwenye wapo wote wako majina matatu, jina la Baba, Mwana, Mtakatifu. Bako donc hawana réponse. C'est comme si problème kwa masomo wapatia, yani urésoudre problème.
Amen.
Hii problème ibidi Saint-Esprit ndio akuya résoudre.
Kabisa.
Ndio wale wa apôtre. Yesu kama hivi, nendeni Yerusalemu mkangoja hadi ya Baba, hadi ya Roho Mtakatifu. Saa Roho atakuja, mwote wote mkweli
Wote.
Kama kweli ubatizo ule ulikuwa unaenea, kwa nini Yesu kawaambia tena wale wangojee Roho Mtakatifu? Wasubiri, wasubiri Roho akuje. Je, walikwenda wakwenda?
Walikwenda.
Wale mpaka hapo Yerusalemu. Wale Roho akuje. Roho alikuja siku ya Pentekote. Ndio Roho aliwajia mitume. Siku wakahubiri kwa ujasiri, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Petro amekujawa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kaulizwa, Roho alikuwa ndani ya Petro. Sio Petro kasema. Maandiko yanasema Petro kasema, ila kilichokuwa ndani ya Petro ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Alijibu akiwa adime na Saint-Esprit ndani. Akajibu je? Akajibu nini? Pale utasema nini?
Inasema
Tena tunasema Matendo Mitume.
38 inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote na watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
Petro akamwambia, tubuni Shuka pale. Pate nani? Zawadi kwa ajili yenu watoto wenu watu wote walio mbali na wote Wazungu wako ndani, weusi wako ndani, watu wote wako ndani, wote watakaoitwa nani?
Na Bwana wetu.
Ubatizo wao ni gani? Kwa jina gani?
La Yesu Kristo.
Ukisema ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ungapi ile matitre za Mungu. Na Mungu ni moja tu. Kwa ujinga wake tena akaongeza kwamba Yesu si Mungu. Yaani Mungu ni mmoja, ambaye alitumika munjia ya alitumika kwa sehemu tatu. Mnapoongea Baba tangu wakati ya uumbaji wake hajakuja kwa duniani, aitwa Mwana wakati akuja duniani juu ya ukombozi ya wanadamu. Mungu kafika mwanadamu.
Yohana 1:1 na 14, neno akafika nini? Mwili akakaa kwetu.
Mwili.
Neno nani? Ni Mungu. Na Roho ni wakati ambaye amekuja Pentekoste na mpaka sasa. Maana Waebrania anasema 13:8 ya kwamba Yesu Kristo sawasawa yule jana, leo hata milele.
Milele.
Kwa Yesu nani? Ni Mungu. Hili swali ndogo hapa nauliza, ila kesho ajiandae akuje lijibu, maana usiku unaendelea. Ajiandae kwa swali hili. Yesu alikuwa kwa Golgotha katika mateso, alitoka pale Golgotha akaenda kuhubiri kuzimu, akahubiri wafu kule kuzimu.
Amen.
Nabii gani? Mtume gani akaenda kuhubiri kuzimu?
Yesu Mungu.
Nabii gani? Mtume gani ambaye wapi kwenda wapi kuhubiri kuzimu?
Yesu ni Mungu kabisa.
Nani?
Hakuna.
Hata kama unapinga Mungu wa Yesu, nani atahukumu dunia? Timotheo wa pili 4:1.
Timotheo wa pili 4:1 naisoma mjina lake Yesu Kristo.
Ndio. Twende pale. Amena.
Na inasema, ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Bwana Yesu Kristo ambaye atahukumu walio hai na waliokufa.
Ndio. Ndio. Ambaye na walio nani atahukumu walio hai na waliokufa?
Ni Kristo Yesu.
Atahukumu wa Misri, atahukumu watu wote ambao wanampinga nani?
Ndio. Na washika sabato wote.
Yesu Kristo wote.
Amen.
Wewe ndugu mpendwa, shauri ya mkono hii wa Roma 8:1.
8:1 wa Roma.
Ndio.
Tulisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka pale.
Naam, na inasema hivi.
Ndio.
Inasema hivi. 8:1 inasema
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo.
Hakuna hukumu ya adhabu Bali chukua mbele Yesu Kristo, ndani yako hakuna hukumu nini ya adhabu. Ndugu mpendwa, nikwambie kweli, ukiingia msiaba yote ambayo inabatiza kwa majina matatu ni sawasawa na Roman Catholic ndiyo ambao wao ndio wanaweza kupinga batizo kwa Yesu Kristo, sababu Yesu ni Bwana.
kabisa,
Wao walikataa Yesu hawezi kuwa Bwana, sababu Kaisari wao waliamini wa Bwana wenzao wanadamu. Na imani ya Kristo mitume walifungwa kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Haiko leo ndio mitume wa Roma wakataka kubadilisha ubatizo jinsi ulikuwa unafanyika. Angalia Biblia ya Roman Katolika 19:5.
Inasema wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio. Wabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Maana yake wanabatizwa katika imani kwa Yesu na kupokelewa katika shirika na wafuasi wa Yesu.
Maana yake kwa Yesu. Twende pale.
Inafaa kuhasa kama mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu Kristo, hapana kwa jina la Baba, hapana kwa jina la Mwana, hapana kwa jina la Roho Mtakatifu.
Ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu Kristo, hapana kwa jina la Baba, hapana la Mwana Mtakatifu. Shuka pale malizia.
Inasema inawezekana pia, inawezekana pia kama wakati
Wa mwanzo wa Eklesia
wa mwanzo wa Eklesia ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu Kristo,
la Yesu, na nyuma Eklesia ikabadilisha.
ikabadilisha.
Yani dhehebu lolote ambalo linabatiza kwa majina matatu, yuko mutrinite, Mutatu Mtakatifu, hakuna baba Mungu ngapi? Watatu. Mungu ni huyu mmoja tu, alifanyika mwana ili atuokoe.
Amen.
Roho Mtakatifu Pentekoste mpaka leo ni Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu wa kweli. Ndio ubatizo ni lazima kufanyika kwa jina nani? Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Haya madhehebu miaka mingi yaliwadanganya. Yesu anakuja, usife na batizo ya majina matatu. Tubu batizo mjina la nani? Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kwa ndani ya maji mengi, hapana maji ya kukichwa. Amena.
Amen.
Jina gani? Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kusudi gani? Upate ondoleo la dhambi zako.
La dhambi zako.
Kisha kwa nini? Utapata nini? Zawadi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hivi wa Sabato hawana Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wa Sabato kweli kwa nini Roho Mtakatifu? Matendo Mitume 5:32.
Naam.
Twende pale.
Tunasema inasema hivyo, na sisi tuko washuhuda wa maneno haya pamoja na Roho Mtakatifu, ndiye Mungu amewapa wote ambao wanamtii.
Ndio. Twende pale. Roho Mtakatifu Mungu amepata nani?
Wote ambao wanamtii.
Wa Sabato wamtii Mungu.
Ndio.
Wanaabudu kusheria na sheria yenyewe kwa nini hawaishiki Yaani neema wako iko.
Kabisa.
Wako wapi? Katikati. Wote hawana nafasi.
Nafasi ndogo. Ndio.
Na Mungu ahukumu leo kulingana na Torati, bata hawataokolewa.
Ndio.
Kuneema wako iko. Chagueni kimoja, rudini, yani kule kule kutorati.
Amen.
Shike vyote vya Torati ili mwana mkahukumiwa kulingana na Torati.
Kabisa. Torati.
Sababu kuneema Mungu heko.
Hamuko hata nani wa Kristo.
Ndio.
Hamuko wa Kristo, nyinyi ndio ni Wakristo bandia.
Ndio.
Pokea imani Yesu Kristo, mtubu dhambi zenu, muokoke. Yesu anakuja, msije mkabaki.
Ashelewa.
Tena zehebu hili jana nimesema wazi wazi hapa ya kwamba zehebu hili la Wasabato lilianzishwa nani? Nani alianzilisha? Mwanamke.
Ndio.
Amen.
Ellen White.
Na mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa kanisa Zehebu lao mwanzishi wao mwanamke.
kabisa. Pole sana. Pole kabisa.
Ellen White ndio nani mwanzilishi wao?
Ni huruma.
Hao wanapotea kweli kweli.
Huruma kabisa. Yo.
Usikufe msababu hata siku hii Yesu anakuja Pokea Yesu Kristo ukaokolewe, na Mungu akubariki, akutie nguvu, akuzidishie.
moja. Kabisa.
Amen.
Amen. Tunasema asante.